Mara kwa mara huwa nasema kwamba tatizo la watu wengi sana wanaomba wakati wa matatizo ndio wanaingia kuomba. Na hili kwa tatizo hata kwa wanafunzi wa Yesu. Yesu amewaacha akapiga hatua mbele kidogo. Unajua Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Wale 9 akawaacha chini, akapanda na wanafunzi watatu, na alipofika pale akapanda juu zaidi. Cha ajabu ni kwamba alipokuwa anarudi anawakuta Petro, Yohana na Yakobo wamelala. Wanalala wakati mbele yao kuna vita. Wanalala wakati mbele yao kuna jaribu. Wanalala wakati mbele yao kuna hali ngumu na nzito na ukabili ulimwengu na Yesu mwenyewe. Na mbona unapaswa kuomba msiingie majaribuni. Akaenda tena, akarudi tena, akakuta wamelala. Kwa wao anasema hivi, ni vyema sana jaribu ikikukuta umeshaomba, haitakuwa na nguvu sana juu yako. Lakini ikikukuta hujaomba ni shida. Lakini kingine, hakuna nchi yoyote duniani ambayo inajiandaa silaha na kufundisha maaskari wake wakati wa vita. Wanafundisha maaskari wao wakati wa amani, hakuna vita. Wananunua silaha wakati wa amani. Inapokuja vita wamejiandaa. Kwa watu wa Mungu, huo ndio kitu ambacho tunafanya kisichofaa, kwamba tunaingia kujiandaa wakati wa vita. Hakuna mtu yeyote ambaye anaenda kujifunza kuogelea wakati ndipo yuko katikati ya mto anataka kuchukua. Inapasa awe mjuzi wa kuogelea kabla hajavuka mto. Lakini mtu amekufurikisha ndio unasema unaogelea sasa, jifunze kuogelea, utaenda na maji. Kwa maombi ni kitu muhimu sana sana. Na somo letu leo linasema kama nilivyowapatia hapo outlines, mbinu za kushinda katika mapambano ya kiroho. Mapambano ya kiroho yapo. Japokuwa tunapigana na mtu ambaye ameshashindwa, japokuwa tunapambana na mtu ambaye hana nguvu, lakini upande wako lazima upambane. Unajua kuna upande wa Mungu katika mapambano yako na kuna upande wako wewe mwenyewe. Mungu hakutuacha tu tuende tu kwamba tuende tumekaa tu. Kuna nafasi zetu ambazo tunatakiwa kuzitumia vizuri. Tutaangalia habari za Yoshua. Habari za Yoshua, kuna huyu mtu wa Mungu Yoshua. Yoshua alikuwa ajabu sana. Yeye Yoshua, katika utangulizi wangu nimeandika kwamba ushindi wako wa jana sio ushindi wa leo. Ushindi ulikuwa nao mwaka jana 2020 sio ushindi wako wa leo. Mkate wako wa jana sio mkate wako wa leo. Yoshua, nitasoma hapa mistari, nitasoma hapa Yoshua ile sura ya 7 mstari wa kwanza hadi 13. Anasema hapa, lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Betheli upande wa mashariki wa Betheli. Akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaupeleleza Ai. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 au 2 au 3, wakaupige Ai.
Usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, yaani makamando 36 wa Yoshua wakauawa. Wakawafuata kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye materemko. Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni. Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Yoshua akasema, Ee Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungalikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani. Ee Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii na watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka. Saidieni. Wewe karibu sana. Mwombeni. Yoshua umepata. Okay. Nguvu ya Mungu iko hapa. Bwana asifiwe. Nguvu ya Mungu iko hapa. Wewe makini. Tarudia mstari wa 10. Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka. Unajua hapa Yoshua anaanza kulaumu Mungu, hajui kosa lake. Unajua kuna kitu ambacho Yoshua, yani Joshua alikuwa ni kweli anamtumikia Mungu, lakini kuna vitu alikuwa anafanya ambavyo sivyo. Alitegemea ushindi. Ushindi anaotegemea ni ushindi ule wa Yeriko, ule mji uliokuwa na ngome kubwa, ngome imara. Inasemekana ule ukuta peke yake wa Yeriko ulikuwa magari mawili yanaweza kupishana kwa kuzunguka. Kwa hiyo walikuwa wamejikita vizuri sana, na watu wa Yeriko walijua hakuna atakayetugusa, na walikuwa na malango ya shaba ambayo hakuna kuyafungua. Kwa hiyo walikuwa wakitoka wanapiga adui, alafu wanarukia ndani, hakuna kuwapata. Wanakuja wanapiga wanajeruhi, wanarudia ndani. Kwa ilikuwa ni tatizo kubwa sana katikati ya Israeli, lakini hiyo vita Mungu mwenyewe ndiye alipigana vita hiyo, akawaonyesha Yoshua ni namna gani watashinda hiyo vita, ni namna gani watapigana hiyo vita na kushinda. Unajua tatizo letu ni hili moja. Wakati wa vita hatumuulizi kwanza Mungu kwamba niende kwa njia ipi kwa ajili ya kushinda hii vita. Ndio ni kosa la Yoshua. Yoshua akaamua, akaona Mungu alitushindia, Yeriko ilianguka, akasahau kwamba kulikuwa na maelekezo thabiti ya jinsi gani huo mji utaanguka. Haukuhitaji silaha, ulihitaji tu kuzunguka. Sasa anapeleleza Ai, anakakuta ni kanchi kadogo, watu wake wachache sana, lakini hakutambua kwamba Ai haikuwa na ngome, lakini kwa wataalamu wa vita. Angepata kumuuliza Mungu. Kuna makosa mawili yalitendeka pale. La kwanza lilomfanya Yoshua ashindwe katika vita ile ni kwa sababu moja, dhambi ilitendeka katika Israeli. Yoshua hana Inapokuwepo dhambi ndani ya kanisa, usitegemee baraka kwenye kanisa. Inapokuwepo dhambi ndani ya kanisa, utegemee mafanikio kwenye kanisa. Inapokuwepo mmoja asiyemtii Mungu kanisani, inaleta shida. Kwa walikuwa mmoja Akani amefanya dhambi katika yale ambayo Mungu aliwazuia. Yoshua angemwomba Mungu kwamba Bwana, sasa nataka kwenda Ai, nipe maelekezo, nitaendaje Ai? Yeye akatumia akili zake kama wengi wanavyotumia akili zao. Wanatumia akili zao eti watashinda majaribu kwa akili zao, na kuambia huwezi kushinda kwa akili zako. Wanatumia maarifa yao wenyewe. Asubuhi tumekuwa na somo zuri sana. Ningeomba tu Mama Buki utafundisha wiki inayokuja, wiki hii afundishe Mama Yusufu pia. Nimalizie somo lake, limempendeza sana. Ukipata nirudie hilo somo. Wewe nitakupa na buki inayofuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hauwezi ukashinda kutumia akili. Hauwezi kushinda kutumia maarifa yako. Lazima umuhitaji Mungu. Umuulize, jaribu hili linalokuja kwangu ni nini tatizo? Chanzo chake nini? Bwana atakwambia. Wakati mwingine tunasota kwenye shida, tunasota kwenye biashara zetu, tunasota kwenye mambo yetu, lakini tatizo lipo. Yawezekana tatizo lako, ndoa yako ni mbovu, ndoa yako ina matatizo, ndoa yako haina amani, ndoa yako ina matatizo. Mke wako akikasirika huwezi ukafanikiwa, mke wako akiumia huwezi ukafanikiwa kamwe, nakwambia. Yawezekana tatizo ni familia yako, yawezekana tatizo lako mwenyewe. Kwa hiyo lazima muulize Mungu, kwa nini ninapata roho? Kwa nini napata shida? Kwa nini hali hii sipenyi? Na Mungu atakwambia, mwanangu, tengeneza hapa, tengeneza na hapa, tengeneza na hapa. Na utakapotengeneza utaona mambo yanakwenda vizuri. Bwana asifiwe. Mabinti hamuolewi kwa nini? Lazima muulize Mungu, ni kwa nini siolewi? Yawezekana kuna nguvu ya giza na kusonga, yawezekana kuna mipaka umewekewa, lakini utakapomwambia Bwana atakwambia, ha, mpaka wako uko hapa, vunja. Na utakapovunjika unaona mambo yanaenda vizuri. Na wakati mwingine unaweza kukuta kwamba ni ulimi wako mwenyewe ndio tatizo lako. Sasa Yoshua ameenda amepeleka watu askari makamando 36 wameuawa, amewapa adui mgongo, tena kanchi kadogo kaai jeshi lililoangusha Yeriko. Bwana asifiwe, haleluya. Wameanguka. Mungu anamwambia hey, anamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Ndio sasa namuuliza, mstari wa 11 anasema Israeli wamefanya dhambi na wamelivunja agano langu nililowaagiza, na wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Sasa mtu ambao unapata shilingi 100,000 alafu unakula na fungu lake la 10. Yaani maana hiyo ni wakfu kwa Bwana, unapenda yote. Lazima tutashindwa vitani. Lazima utakutana na shida itakushinda. Unapata milioni 10, baada ya kutoa milioni 1 saa nyingi sana, peleka 500,000. Hey, unapata shida hapo. Unakula pamoja na mali ya Mungu. Ni shida. Kwa hiyo Akani alificha, mmetenda dhambi. Kwa hiyo mmoja wapo tu alipofanya kosa ikawa ni tatizo kwa Israeli. Akamwambia inuka. Kama Yoshua angeomba mapema, Mungu angemwambia usiende vitani kwanza, tengeneza. Haleluya. Kama hujapambana, tengeneza. Kama hujapata shida na kukabili, tengeneza. Tengeneza kwanza na Bwana. Nini kinachokupata? Tengeneza, muulize Bwana, tatizo liko wapi Bwana? Bwana atakwambia. Anamwambia Israeli wametenda dhambi. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena msipoiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Msipokiharibu hicho sitakuwa pamoja nanyi. Wangapi wanaishi dhambini? Wengine wanaishi kwenye dhambi za uficho wenyewe, wanaona wanaishi katika hali hiyo, hautafanikiwa kamwe maisha yako ya kiroho. Unategemea ujazo wa Roho Mtakatifu wakati unaishi dhambini, haiwezekani. Haleluya, Bwana asifiwe. Anaendelea, anamwambia haya, inuka, mstari wa 13, uwatakase watu ukaseme, jitakaseni, mwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako. Ee Israeli, huwezi kusimama mbele ya adui zako.
Mtakapokiondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Kwa tatizo la huyu mtu wa Mungu, hakumuuliza Mungu kwamba afanye. Ni wakati ambapo lazima twende hatua kwa hatua na Mungu wetu mwaka huu. Na kwa kila kitu mwambie Bwana, unasema tufanye nini hapa? Unataka tufanyeje Bwana? Bwana atakwambia, Bwana anaongea. Kwa hiyo nakwambia kwamba ushindi wako wa jana sio ushindi wa leo. Ushindi wa Joshua uliofika ulioangusha mji wa Yeriko sio ushindi ule ambao alikuwa nao tena katika Ai. Alipotengeneza, alipomuondoa, Mungu akampa maelekezo. Akamwambia, alimpatia maelekezo mazuri sana jinsi ya kupambana katika vita ile. Akamwambia, ukienda kusoma mistari ile anasema kwamba sasa Yoshua fanya hivi. Peleka watu wengi, yeye alipeleka watu 3,000. Maana wale walikuwa wanasema tupeleke watu 2,000 au 3,000 tu, usiwasumbue watu. Na Mungu alijua Ai sio ya mchezo. Alijua kale kamji hakana ngome, lakini si kamchezo kale. Akamwambia panga jeshi vizuri. Akaenda akamwambia kwamba sasa mbinu ni hizi. Anampatia mbinu ya ushindi. Lazima karibu na Bwana. Unapoona mambo haendi vizuri, mwambie Bwana akupe mbinu ya kushinda, akupe mbinu ya kupenya, akupe mbinu ya kutokea, akupe mbinu ya kushinda. Watu wengine unaanza biashara bila kumshirikisha Mungu. Hujaomba, unaanza biashara. Hapo unaona gari, hapo unaona pikipiki. Unaona tu watu wananunua bodaboda na unanunua bodaboda. Mimi nitakuwa nazo tatu, nitakuwa naletea, unapiga mahesabu ya mezani. Matokeo yake unayompatia anatoka na pikipiki. Zingine mara zimeibiwa, mara zimekuwaje, unakuta uko na hasara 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 hasara. Sasa unaanza kumwambia Mungu, sasa mbona unibariki? Mbona mimi natoa fungu la kumi sibarikiwi? Anakuambia wewe uliniuliza kwenye biashara hiyo. Ulinishirikisha. Ukasema baba nataka kufanya kitu fulani, nikakukubalia. Hasara yako beba mwenyewe. Ndivyo tunavyoshinda katika maisha. Yaani unaanza mradi mkubwa bila kumshirikisha Mungu. Matokeo yake ni nini? Unaenda Morogoro, unachukua kwa sababu tutaleta nyanya, akaja akauza nyanya hizo, akaja akauza nyanya za milioni 2, akapata milioni 5. Oh, kuna faida ya milioni 5. Na wewe unataka kutembea kwenye viatu vyake. Waswahili wanasema iga ufe. Na wewe unaamua kukopa sasa, mimi nakopa, yeye ametumia mbili, mimi nakopa tano. Nijaze gari kabisa. Nikifika hapa mimi ni tajiri. Unachukua gari, nafika njiani pancha, fika njiani injini na roki, nyanya zote nauzia njiani. Mungu sasa ulikuwa wapi wewe kunishirikisha? Wengine anakuta kwamba anabeba sawa analeta. Anafika soko la Kariakoo. Anafika soko la hapa nani hapa? Ilala. Anakuta nyanya ndio zimeshuka. Hey. Tenga alikuwa anaambia nauza shilingi 45,000, anauza shilingi 10,000. Sasa biashara ya nyanya hiyo usicheze. Kwa hiyo unaamua kuuza kwa hasara mpaka hata wale waliokusaidia wanakudai na deni unalo. Lakini kama ungemshirikisha Mungu anakuambia. Kwa watu wengi tunashindwa vita hii kwa sababu hatuko karibu na Mungu. Tukiambiwa kuomba hatuombi. Biblia inatuambia, Yakobo anasema hampati kwa sababu hamuombi, na mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Unaona? Kwa ilikuwa tatizo la Yoshua. Bwana asifiwe. Kwa mkate wa jana si mkate wa leo. Hapo ukiangalia katika Luka 11 mstari wa 3, Yesu akawafundisha, ambaye tufundishe namna ya kusali. Yesu akawaambia, akawafundisha hivi, ombeni hivi, tupe siku kwa siku riziki yetu. Hiyo ni Luka 11 mstari wa 3. Siku kwa siku, sio nipate mkate wiki nzima. Miezi. Hata Israeli walipokuwa jangwani walipewa mkate wa siku hiyo, walipoutunza walipokucha asubuhi ilikuwa ni funza zimejaa. Kwa ushindi wako wa jana sio ushindi wa leo. Na pia Mathayo anasema utupe leo, sio utupe kesho, utupe leo riziki yetu. Huo ni utangulizi. Inatufikisha sehemu hii inasema kwamba kwa nini Yoshua alishindwa vita kule Ai. Kwanza, kuishi kwa mkate wa jana na ushindi wa jana. Alitegemea jinsi alivyoshinda Yeriko ndivyo atakavyoshinda. Hiyo ikawa sio, akashindwa vibaya. Na ndipo akaanza kumlilia Mungu ambaye inuka, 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 hukunishirikisha mambo haya. Yoshua aliwaangusha mji wa Yeriko kama tumeona, lakini akashindwa mji wa Ai. Kwa sababu gani? Hakumshirikisha Mungu. Lakini kitu cha pili, dhambi kambini.
Wakati mwingine maisha yako yanakuwa shida kwa sababu ya dhambi iliyoko ndani yako. Wakati mwingine unashindwa kusikiwa na Mungu kwa sababu ya makosa ulionayo ndani yako. Usipotengeneza huwezi kufaulu. Hiyo ndio ni tatizo lilokuwepo. Alipomlilia Mungu, Mungu alimwambia kwenye kambi yenu kuna dhambi, kuna kambi yenu kuna mtu amekosea haki, yupo mtafuteni. Na kuambia ni Akani, mtafute wenyewe. Lazima ujichunguze wewe mwenyewe. Ni wapi ambapo unamkosea Mungu? Watu wengi sana unaweza kuona ni wataalamu sana kwenye biashara zao na faida zao wanazijua, lakini biashara ya kupanga na Mungu kwamba hii biashara nimefanya faida yake ni hii, nilitolea fungu la kumi, hawajui. Alafu mambo akikuendea vibaya unamlaumu Mungu. Unamlaumu vipi? Lazima kama unavyojua kupanga biashara yako, ujue kwamba ni vipi biashara yako inatoa faida kiasi gani, na hiyo faida je, unaitolea fungu la kumi kamilifu? Kama uitolei, basi yatakayokupata wewe mwenyewe utajibu na Mungu, kwa sababu kambini umejiwekea kitu ambacho sicho. Kwa Yoshua aliweza kutegemea ushindi wa jana ukamshinda. Lakini kitu cha tatu hapa ambacho tunakiona, siri ya ushindi ni kujilinda kwa maombi kabla haujashambuliwa. Ili uweze kupata ushindi, lazima ujilinde kwa maombi kabla hujashambuliwa. Tunamuona hata mwalimu wetu Sunday School asubuhi ametaja juu ya Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 8 hadi wa 23. Huyu ni Elisha. Mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa mwombaji na alikuwa anajilinda kabla wakati wa jana ujaje. Kwa alikuwa na macho ya kiroho kama tulijifunza asubuhi. Alikuwa na ufahamu wa kiroho, alikuwa na maarifa ya kiroho. Kwa alikuwa anamtafuta Mungu kwa kila kitu, mchoro yote. Wakati wa mfalme wa Shamu alipokuwa anavamia ile nchi, alikuwa anavamia na mtumishi wa Mungu huyo mwenye macho rohoni. Lazima tuwe na macho rohoni, lazima tuwe na ufahamu rohoni, lazima tuwe na maarifa rohoni, lazima tuwe na uelewa wa rohoni. Tunapokuwa na maarifa rohoni haitoshi tu, lazima tuwe na ufahamu rohoni haitoshi tu, lazima tuwe na macho rohoni ya kuona hapa nilipo si penyewe. Alikuwa anamwomba Mungu na alikuwa anamuonyesha yote ilivyo. Kwa mfalme ile alipokuwa akipanga vita, anapanga vita, huyu mtu wa Mungu anajilinda kwa maombi mbele za Mungu. Kwa anakwenda anamwambia mfalme, jihadhari mfalme, adui zako anavamia mji fulani. Anakwenda anaondoka pale na anaweka ulinzi wake. Anapokwenda hawapo wale kwenda kuwavamia, anapigwa yeye, anarudi na huzuni, akipanga vita yeye mwenyewe hata chumbani mwake, bado akienda anakuta mfalme ishafahamu, anapigwa. Mwisho wake akahoji watu wake, ninyi naona mnanisaliti mimi, kuna mambo yangu nayapanga hapa, lakini mnampelekea mfalme wa Israeli nyie. Wanasema hey, yaani mfalme hana macho, hana ufahamu, watu wake wana ufahamu. Wakamwambia mfalme, sikiliza, hata yale mnaongea chumbani mwako kule, huyo mtu anasikia. Bwana asifiwe, haleluya. Hata yale unaongea kwa siri, huyu mtu anasikia. Akamwambia yupo mtu mmoja ambaye kila kitu kinachotendeka anamwambia mfalme. Mungu wetu anaongea kabisa. Familia ikiwa ya uumbaji, familia ikiwa inamtafuta Mungu, Mungu wetu anaongea, Mungu wetu anafanya. Akaona aha, alafu alikuwa mjinga yule mfalme. Ambaye sasa kitu tunachotakiwa kufanya sasa ni kwenda tumvamie huko kwa aliko. Wewe mtu ukipanga ameshakwambia anamuona, alafu unapanga kwenda kumvamia. Akachukua jeshi lake akapeleka jeshi kubwa, akaenda akazunguka kile kilima. Bahati mbaya sana mtumishi wake hakuwa na macho, anatoka nje. Hili jeshi tutapona hapa. Anaambia bwana wangu, bwana wangu, hapa tumekufa. Yaani umezungukwa hapa tunamalizika. Akamwambia wewe tulia. Akamwambia bwana, hebu fungua huyu mjinga huyu aende macho aone amekufa. Hebu fungua angalie kwanza aone jinsi ambavyo tutalindwa hapa. Alipofunguliwa macho anaona, wow, jeshi kubwa la malaika linatuzunguka. Wow, Akatoka nje. Kauliza, mnamtafuta nani? Wamepigwa upofu tayari. Tunamtafuta mtu mmoja anaitwa Elisha, tunasikia anakaa hapa. Umekosea njia. Yaani umekosea sana njia, sio hapa. Je, mko tayari wapeleke pale alipo? Yeye ndio tupeleke. Kaenda, wamefungua macho yao. Nenda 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 mpaka katikati ya Samaria. Wanafika pale, mfalme naye ameandaliwa kwamba jiandae, wanakuja leo mateka na kuletea mateka. Haleluya! Ukiwa na Mungu kila kitu utateka nyara kwa jina la Yesu aliye hai. Ukiwa na Mungu hakuna hofu, utateka kwa jina la Yesu aliye hai. Najua maombi ni magumu sana, lakini ukiingia kwenye kuomba yote yanawezekana kwa Yesu. Haleluya! Macho yako ya roho yatafunguka, hata adui akitaka kuletea jaribu utaliona live kwa mengi hapa. Haleluya! Alipofika mahali pale, akaambia haya bwana, waachie sasa waangalie. Wanafungua macho katikati ya jeshi la Israeli. Ehe, silaha zote zimewaelekezea wao. Ambia tupa silaha zenu chini. Mna ujanja tena? Hakuna ujanja. Tupa silaha chini. Alafu mfalme anasema ni waue hao watu. Wewe mtu Mungu amekuletea mateka alafu waue, wape chakula wale. Adui yako ulishe. Akawapa, wakala, wakashiba, huku mioyo inayumba. Haya, nendeni kwenu mkamwambia bwana wenu hapa paingiliki. Walipokwenda kumwambia ile mfalme, alikoma, hakuivamia tena Israeli. Alikuwa na macho ya roho, alijilinda kabla. Tatizo letu ni moja, vita inatukuta, hatuko tayari kupambana. Ndio tatizo udhaifu wa kila mara, yaani adui mpaka anakuteka. Hebu fikiria, mtu anapanga dhambi uzinzi kutoka hapa kwenda labda machimbo kule, vituka kule, na unaondoka kwa miguu yako miwili, unakwenda unatembea, unafika, unaingia gesi, unafika, alafu anakuambia ni ajali. Ajali, bahati mbaya, ni pepo lilijiinua. Pepo wewe mwenyewe umeilipia dhambi hela, ukailipia gesi hela, alafu unaifuata dhambi, alafu sema bahati mbaya. No. Na matokeo yake ukiambulia ukimwi, utatubu ndio, Mungu atakusamehe, lakini ukimwi huondolewi, utabaki pale pale. That is the consequences. Utakutana na consequences, matokeo ya dhambi utakutana, au madhara ya dhambi utakutana nayo. Hivi ukitubu dhambi na huku umeshabebeshwa mimba, hiyo mimba itatoka? Mimba umebebeshwa. Ni mara ya kwanza tu Mungu, lakini sasa nisamehe, anakusamehe, mimba itatoka. Hiyo aibu utaifuta. Kituko kitaanza tu. Ndi, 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 kama ehe, mbona ameshiba huyu? Kila mmoja ataelewa. Maana matokeo ya dhambi ndio haya. Wengine wanaingia kwenye mambo magumu mazito kwa sababu hawajajiandaa wenyewe. Unajua, sikiliza niwaambie, tunafanya vitu bila kumshirikisha Mungu kwanza. Napenda nikwambie, kama tunatakiwa tufaulu kushinda, tufaulu biashara zetu, tufaulu kwa kile tunachokifanya, hebu kwanza Mungu awe namba moja kumwambia. Chukua maombi ya siku 3 kavu. Watoto wengine maombi ya siku 3 kavu, masaa 72 nitakufa. Anatembea miguu na vipi wenzangu? Niko mlimani. Mimi nakwambia naweza nikaenda siku 21 bila kula na kunywa maji na nikaenda na ukaniona niko strong, very strong. Haleluya. Bwana asifiwe. Acha kujilegeza. Watu wengine kujilegeza ndio kuletea shida. Hii dunia ni ya shida, hii dunia ni ya tabu, hii dunia ni ya tatizo. Lazima uchukue hatua. Sio jilegeze legeze tu, unajilegeza legeza tu. Unatembea kama mtu ambaye anataka kuanguka lenye. No! Chukua hatua. Siku 3 za kuomba bila kula wala kunywa, hata kazini utaenda bila shida. Wengine masaa 12 tu unakuta na maji ya chupa ya maji anayo. Masaa 12. Mchungaji, kiwe hii itakufa. Masaa 12. Kwanza wenzangu, siku 3 Kuoga ni kiwango cha chini ambacho kinaanzia, walikuwa wanafunga siku 3 bila kunywa wala kula. Ikifika siku 4 5 sasa tumia na maji. Kama ni siku 7 tumia na maji. Siku 21 tumia na maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Vita tunazo, dhiki tunazo. Na Yesu hakuficha, akasema ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo. Licha mahubiri ya leo, njoo barikiwe tu, hakuna dhiki, usitaje dhiki, usitaje shida, usitaje nini, lakini akasema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo. Tunajipa moyo wapi? Kwenye magoti. Lakini vita ikukute, dhiki ikukute, umeshaomba, yatakuwa hayo yote yanakuja, yatakuwa juu juu, hata kuumiza sana. Umeombeaje ndoa yako mpaka adui anaiteka ndoa yako? Umeombeaje? Umeombeaje mke wako? Umemwombeaje mume wako? Umeombeaje watoto wako mpaka adui anateka watoto wako anapeleka? Umewaombeaje? Kuna madhara mengine yanatokea wapendwa, tukawa tunalala usingizi. Kama tungemhitaji Mungu, wala kuna mambo mengine asingetupata. Haleluya. Ni mpango wa Mungu ufanikiwe. Lakini inakuwaje sasa? Inakuwaje? Kuwaje? Tusijilegezelegeze. Lazima tusimame kwenye zamu zetu. Kama tunataka kushinda, hakuna cha lele mama. Tulikuwa tunaimba zamani, tunaimba kwamba wokovu si lele mama, tutaingia kwa shida nyingi, wokovu sio lele mama, haleluya. Wokovu si lele mama, tutaingia kwa shida na mateso, wokovu sio lele mama, haleluya. Leo hizo nyimbo hawataki kuziimba. Hata ukikataa kuziimba mateso yako. Alafu kibaya sana yako na hauombi. Haleluya. Kuna wimbo mmoja napenda sana Kiingereza, naimba kwamba I'm the soldier in the army, I'm the soldier in the army, I'm the soldier in the army, I'm the soldier of the Lord in the army. If to die, let me die in the army. If to die, let me die in the army. If to die, let me die in the army. I'm the soldier of the Lord, of the Lord. Bwana asifiwe. Huyu mtu alizama, kama nikufa acha nifie vitani mwa Bwana. I'm the soldier. Mimi ni askari katika vita ya Bwana. Lazima usijilegeze, ulimwengu sio kujilegeza legeza, utaenda na maji. Ulimwengu wa kusimama imara. Ulimwengu wa kupigana. Sikiliza nikwambie, ushindi. Unajua inashangaza sana. Kuna mahali nafikiria sana, nashangaza sana. Kwa sababu kuna mstari huwa naupenda katika hii naisoma kila siku hapa, Kumbukumbu la Torati 2:24. Naipenda sana. Anamwambia Musa, anamwambia Mungu anamwambia Musa, ondokeni mvuke bonde la Yordani. Tazama, nimemtia mfalme wa Heshbon mikononi mwako na nchi yake, anzeni kumiliki, mpigane naye kwenye mpambano. There is no cheap salvation. No cheap. It is not cheap, my brother. Salvation is expensive. Mtu mmoja akasema, grace is so expensive. Neema hii tunayoiona hii sio rahisi rahisi, ina gharama. Kweli vyote tumepewa, lakini ili umiliki lazima upambane. Sio tu unakwenda hakuna. Lazima, lazima, lazima. Unajua kuna majaribu aina nyingi. Kuna mengine yanatokea magonjwa ya kawaida, hayo tunakutana nayo tukiwa duniani, tunaumwa, wala sio jambo kubwa sana hilo, tunaumwa kama kawaida. Wakati mwingine tunaumwa kwa ajili ya hali ya hewa, wakati mwingine mafua kwa ajili ya allergy fulani, mengi hayo yanakuwepo, lakini magonjwa yanatokana na adui shetani, lazima tuyakatae kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima tuyakatae. Adui anakunyang'anya baraka zako, umenyamaza. No action. Umenyamaza. Anachukua kirahisi tu. Na anakucheka. Huyu anafanya mchezo. Angekazana hapa ningemwachia, lakini sasa nabeba. Lazima tupambane. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kwa Daudi. Namba 5 pale. Daudi alivyojilinda kabla ya kushambuliwa. Daudi alikuwa kamanda wa vita, lakini hakuwa legelege. Alikuwa mshindi kwa sababu Alikuwa anajua vita ni vya Bwana, sio vya kwake. Daudi shujaa wa vita, daima alishinda vita vyake kwa maombi ya kujilinda. Anasema katika Zaburi 119 mstari wa 147 na 148, anasema kwamba kutangulia mapambazuko naliomba msaada, naliangoja maneno yako kwa tumaini. Macho yangu yalitangulia makesha ya usiku ili kuitafakari ahadi yako. Sasa ahadi ya Bwana tafakari. Ina maana kwamba Daudi, ndio maana kwamba nalifurahia kuna vitu nyumbani mwa Bwana. Anasema nalifurahia kuwa nyumbani mwa Bwana. Yaani yeye Daudi kuwa ndani ya nyumba ya Bwana ni zaidi ya ikulu. Alikuwa na ikulu nzuri sana, lakini anasema natamani kuishi ndani ya nyumba ya Bwana. Kanisa liko hapa. Wako hapa na kuja kwa yeye mwenyewe kwamba leo mimi nataka kwenda kumkesha kwa Bwana pale niombe nimwombe Mungu. Kaja kaanza kumlilia Mungu hapa kanisani. Tumebakia kuheshimu tunatangaza magodoro yetu. Sasa likija unaanza kulalamika. Why? Wapendwa sana na mama. Daudi kutangulia mapambazuko aliomba. Lazima roho dhaifu na uvivu tuiache. Jifunze kuomba na kupata maelekezo ya jinsi ya kupigana vita iliyo mbele yako kabla haujaanza kupigana. Yaani kama ni biashara, jifunze kumtafuta Mungu kwanza juu ya biashara yako unataka kuifanya kabla hujaianza. Mara nyingi Mungu tunampa makombo. Sasa yakishindikana, sasa Mungu yuko wapi? Unajua Mungu sasa, Mungu Bwana, Bwana vipi? Na anakuuliza wakati ukianza ulikuwa hujui nini? Haleluya. Jumbe mzito leo kwako. Daudi katika Samueli wa pili, ukiangalia pale kwenye Samueli wa pili sura ya pili mstari wa kwanza, ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, ni upande mji wowote wa Yuda? Bwana akamwambia haya, hapana. Hakukomea pale, Daudi akauliza akasema, ni upande mji upi? Akasema Hebron. Ni wakati ambapo Daudi anataka kurudi Yuda, wakati ambapo amemkimbia mfalme Sauli, na Sauli sasa amekufa. Daudi anataka kurudi nyumbani kwao, lakini pamoja na kurudi nyumbani kwao anauliza, nipande mji upi? Je, nirudi? Akamwambia, akaenda Daudi anauliza, muuliza Mungu. Yaani Mungu ni rafiki yetu. Ongea naye kama unaongea na, unajua wakati mwingine jamani tumekuwa na hizo miongozo hizi. Yaani kuomba kwako ni kupiga makelele. Hata mtoto wako akija kuombea utampiga mateke. Wakati mwingine ongea na Baba kama rafiki yako. Mungu, leo nataka tusemezane Bwana. Leo naongea kama unamuona hapa. Wewe kila siku maombi yako ni makelele. Sasa anakuja mtoto, mbona unijali mama? Mbona mama unijali? Nakupiga teke kula. Ndio baba unakuja kuniambia. Kuja kwa ustaarabu. Unajua Bwana, umeniachanisha. Sasa tufanyeje? Anakuja mtu ananiambia, sasa baba, unajua sina hela. Unajua nini na wewe unaniangalia tunafanya. Wewe toka hapa. Jifunze kuja kwa adabu mbele yangu. Sasa Mungu anapenda makelele mengi. Nenda kwa Baba. Haleluya. Unaanza kwanza kumtukuza Baba yetu. Wewe ni Baba unayenijali. Haleluya. Daudi akaongea na baba yake, akamwambia baba, nataka kurudi nyumbani. Je, nirudi? Akamwambia yes, rudi. Sasa haikutosha. Sasa niende mji gani? Akamwambia nenda Hebron. Akaenda, maana Mungu amemwambia. Lakini mara ngapi sisi tunafanya vitu vya kumshirikisha Mungu? Tunafanya vya kumshirikisha Mungu. Safari yako unaposafiri mwambie Mungu, Bwana, nisafiri basi gani? Nisafiri na gari ipi Bwana? Akupe gari salama. Unaamka tu kwenye ndoto. Ndio maana ni muhimu sana kukata tiketi mapema. Sisi tunaenda kukatia pale stendi, wanakukimbizana, mara uende huku, mara uende huku, mara.
Mapema. Tena sasa hivi ni mtindo mzuri sana, unapata unakata online. Sasa basi wenyewe unataka unakata tiketi yako. Hii Mungu inasafiri. Je, Bwana nisafiri nayo gari? Yes, mwanangu safiri kwa hiyo iko salama. Sasa unasafiri bila kumshirikisha Mungu. Matokeo yake wengine wanakufa, unabaki umevunjika mguu au umevunjika nyonga. Sasa itachezewa na nani? Mungu ulikuwa wapi? Mbona nilikuwa hukunilinda? Uliniomba, uliniambia nikuonyeshe gari ya kupanda wewe. Ulipanda mwenyewe kwa ujinga wako. Pay the cost. Lazima tuwe makini na Mungu wetu. Mungu wetu anaongea, Mungu wetu Bwana anajibu. Mungu wetu Bwana yupo hai. Bwana Mungu wetu anafanya jamani. Haleluya. Akamwambia nipande mgeni, akamwambia nenda Hebron. Katika Samueli wa pili mlango wa 5. Mlango wa 5 mstari wa 17 mpaka 19. Umwangalie Daudi alivyokuwa anafanya mjanja huyu, lakini huyu bwana wa ajabu sana. Mstari wa 17. Na hao Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi, na Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni. Sikiliza nikwambie, ukibarikiwa uwe makini, ukipata baraka uwe makini, jaribu liko nyuma yako. Ukifanikiwa tu usifurahie tu, uombee. Daudi ameshinda, aliposikia amewekwa mafuta, hao Wafilisti wakasema sasa ndio wakati wa kumshambulia. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai. Daudi afanyeje sasa? Huyu kamanda wa vita. Basi Daudi akauliza kwa Bwana, akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mkononi mwangu? Lazima uwe na uhakika Bwana atawatia mkononi mwako. Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Hebu fikiria. Kama mwambia mwana akakwambia mwanangu utashinda. Haleluya. Panda ufanikiwe. Unataka kufanya biashara ya Bwana, je, nifanye biashara ya panda mwanangu ufanikiwe. Hivi utashinda hiyo biashara? Kama Mungu ndiye mwenyewe amesema. Lazima tutumie akili zetu kuliko kumtumikia Mungu, kumhitaji Mungu. Akamwambia utafaulu. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo Mungu akamjibu Daudi. Amuuliza Bwana kama anaweza kupanda juu yao. Bwana akamwambia Daudi apande naye atawatia mikononi mwake. Lakini pia katika Samueli wa kwanza. Katika Samueli wa kwanza mlango wa 25. Samueli wa kwanza mlango wa 23 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kisha wakamwambia Daudi kusema, angalia Wafilisti wanapigana vita juu ya Keila na kuiba nafaka sakafuni mwa kupuria. Basi Daudi akamuuliza Bwana. Daudi nampenda sana. Yaani pamoja kwamba ni kamanda wa vita, hakutegemea nguvu zake za vita. Akamuuliza Bwana, je, niende nikawapige hao Wafilisti? Naye Bwana akamwambia Daudi, nenda ukawapige Wafilisti na kuokoa Keila. Ila watu wake Daudi wakamwambia, tazama sisi tunaogopa mwenzenu hapa katika Yuda. Je, si zaidi tukienda Keila juu ya majeshi ya Wafilisti? Basi Daudi akamuuliza Bwana tena, naye Bwana akamjibu akasema, ondoka ukashukie Keila, kwa kuwa nitawatia hao Wafilisti mikononi mwako. Ndipo wakaenda Keila, Daudi na watu wake wakapigana na hao Wafilisti, wakateka nyara ng'ombe zao na kuwaua uuaji mkuu. Ndivyo Daudi akaokoa, hivyo Daudi akaokoa watu wa Keila. Kwa hakufanya kitu kiukofuko.
Ni mbinu. Mbinu ni kutembea na Bwana. Mbinu ni kumshirikisha Mungu kila kitu mpendwa. Huu si mwaka kutembea upofu upofu. Huu ni mwaka unamhitaji Bwana afungue macho yako, afungue macho moyo wako uweze kuona, uweze kutazama. Ni mwaka ambao unahitaji ushindi katika Bwana. Ushindi upo. Haleluya. Alafu sasa hapo tunaona habari hapa kipekee kuhusu faida ya kuomba maelekezo kwa Bwana. Kama Daudi angewaamini watu wa Keila. Hapa tunaangalia pia hapa, ukisoma tuanzie hiyo 23 mstari wa 7 mpaka 13, kuna kitu hapa. Mstari wa 7 mpaka 13 kuna jambo hapa. Kisha Sauli aliambiwa kwamba Daudi amefika Keila. Sauli akasema, Mungu amemtia mkononi mwangu. Yaani mfalme naye alikuwa muovu kweli. Kwa maana amefungwa ndani kwa vile alivyoingia katika mji wenye malango na makomeo. Basi Sauli akawaita watu wake, akaita watu wote waende vitani ili waishukie Keila na kumnusuru Daudi na watu wake. Naye Daudi alifahamu ya kuwa Sauli amemkusudia mabaya. Akamwambia Abiathari kuhani, leta hapa hiyo naivera. Ndipo Daudi akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, mimi mtumwa wako nimesikia hakika ya kuwa Sauli anataka kuja huku Keila ili kuharibu mji kwa ajili yangu. Je, watu wa Keila watanitoa nitiwe mikononi mwako? Unajua kwa nini nauliza hivi? Watu hawana shukrani wapendwa. Mtu anamsaidia alafu kesho anakutukana. Mtu anamsaidia kesho anakung'onga. Wewe ukimsaidia mtu usidai wema, wewe mbariki tu, umefanya kwa ajili ya Bwana. Sasa hawa watu wa Keila alikuta wakianika ngano, adui anazoa na nazo wanabaki njaa. Unajua kuna wakati ambapo adui anaweza kukubana mpaka ukakosa hata chakula. Yaani ilikuwa mateso makubwa sana. Daudi akaona mchungu. Kwa nini huyo hawa Wafilisti wabovu hawa wanatesa hawa watu wa Keila? No, lazima niwapiganie. Akamwomba Mungu aende, akamwambia nenda ukapigana na washindia. Akawashindia, akakaa, akasema sasa hapa nikae, maana nimewashindia. Sasa Sauli amesikia, anataka mvamia pale. Unajua usijiamini sana. Angesema kwamba sasa hao watu hawawezi kunitoa, niliwasaidia hivi, hawezi, angepigwa. Akamuuliza Bwana, je, Sauli anashuka? Lakini Bwana akamwambia anashuka. Ehe, swali la pili Bwana nikuulize, je, hao watu niwasaidia sana hawa na nimekuwa rafiki yao, watanitoa? Akasema watakutoa. Daudi akakimbia. Akakimbia. Vipi sasa kama singemuuliza Bwana? Unajua kuna vitu tunakuwa vya kijinga. Kuna hasara tunapata za kijinga, unajua. Kuna mambo tunashinda vita vya kijinga. Hatuna ushirika na Mungu. Hatumshirikishi Mungu yale mahitaji yetu kabisa. Tunafanya kwa kutumia akili zetu. Na hiyo nakwambia hatutafanikiwa siku zote. Akauliza, je, hao watanitoa? Akamwambia watakutoa. Ndio tunasomaje hapa? Naye Bwana akamjia atashuka. Ndipo Daudi akasema, je, watu wa Keila watanitia mimi na watu wangu mkononi mwake Sauli? Bwana akasema watakutia. Basi Daudi na watu wake ambao wapata kama 600 wakaondoka na kutoka Keila, wakaenda popote walipoweza kwenda. Kisha Sauli akaambiwa kwamba Daudi amekimbia toka Keila, akaacha kutoka. Sasa je, angechukua legelege kwamba hao watu hawezi kunitoa? Ilikuwa hatari. Kuna kosa ambalo mfalme Hezekia alifanya kwenye andiko lako, kuna era ni Hezekia, sio Hekia. Ukisoma hiyo utasoma mwenyewe Wafalme wa Pili mlango wa 20 mstari wa kwanza hadi 30. Mara nyingi watu wa Mungu tumefanya maombi ya vita kwa lengo la kujinasua katika mashambulizi ya shetani. Kujinasua tu hakutoshi, maana kama tusipomshinda kabisa adui anaweza kurudi tena mara nyingine. Huyu mfalme kuna wakati ambapo siku zake zilihesabika kwamba atakufa, hataishi tena. Na akamwomba Mungu akamwongezea miaka 15. Lakini akafanya kosa moja, akashindwa.
Maadui zake, akawaonyesha utajiri wake, vyombo vya Mungu, vitu vya Mungu, akatoa siri kwa shetani. Matokeo yake alivamiwa. Ukisoma Wafalme hiyo 20 mstari wa kwanza 30 utaona kosa la mfalme Hezekia. Alishinda tatizo la ugonjwa wake, lakini akakosa uangalifu, maana alimuonyesha adui yake mali zake zote. Na hapo tunamwona Isaya nabii akimwonya kwa kosa lake hilo. Soma mistari hiyo. Hiyo Wafalme wa Pili 20 mstari wa kwanza hadi 30, utapata historia yote hiyo. Swali langu la mwisho, tufanyeje sasa? Application, tufanyeje sasa? Lazima tuchukue hatua. Lazima tutoke pale tulipo kwenye ulevi. Lazima tupige hatua mbele. Tufanyeje sasa? Je, ubaki ukilia kwenye matatizo yako? Je, ubaki ukiomboleza hapo ulipo? Au usimame uendelee mbele? Je, ubaki hapo hapo ulipo au ufanyeje? Ufanye nini sasa kwa hiyo unapitia? Hao unaopitia sasa ufanyeje? Nini cha kufanya? Je, uendelee kukata tamaa? Wengi wamekata tamaa, wamevunjika moyo. Wamevunjika kwa sababu wamekata tamaa. Sio wakati wa kuvunjika moyo, ni wakati wa kusimama. Ni wakati kuambia Mungu, hapa nimekosea, nisamehe. Bwana, hapa nimetenda dhambi, nisamehe. Na kuanza hatua moja kwenda mbele. Hilo ni swali kila mmoja anapaswa kujiuliza. Ufanyeje sasa kwenye tatizo ulilonalo? Ufanyeje sasa kwenye hasara uliyoipata? Ufanyeje sasa kwenye shida unayokutana nayo? Ufanyeje sasa katika dhiki unayokutana nayo? Ufanyeje sasa ndani ya ndoa yako yenye matatizo? Ufanyeje sasa katika mambo magumu unayopitia sasa? Ufanyeje sasa hapo ulipo, utajitoaje? Ufanye nini sasa? Msaada uko kwa Mungu kabisa. Na ndio nakwambia kwamba mwaka huu lazima ujipe kuomba. Sio lele mama. Usipambane vita kiupofu, utapigwa. Mshirikishe Mungu kila hatua ya mapambano yako. Acha kutegemea ushindi ulishinda jana. Anza upya. Adui anajua jana ulishinda, leo anakuja na mbinu zingine. Usipomwambia Mungu akusaidie hiyo mbinu jinsi ya kuigundua, hautapenya. Lazima tufungue macho yetu ya roho, tuyaone mapambano yetu tulionayo, tuone vita vyetu tunakabiliana navyo. Yatosha kulia tu. Sio swala la kulia, ni swala la kwenda kwa Bwana, ni swala la kumtafuta Mungu. Unaweza ukalia na usipate msaada, unaweza kuomboleza na usipate msaada. Swala ni kuweka uhusiano mzuri na Mungu. Jenga uhusiano wako na Mungu. Build your relationship with God. Jenga vizuri uhusiano wako na Mungu. Hapo ndipo penye tatizo. Hapo ndipo penye tatizo. Kama huna uhusiano mzuri na Mungu utapigwa. Kama hauna connection na mbingu utapigwa. Kama huna mahali pa kukaa ukaongea na Baba, ukabakiza mambo yako tu, saa zote ni TV, magazeti, vitabu unasoma, Biblia usomi, utapigwa. Lazima ujenge uhusiano wako na Mungu. Nyakati hizi ni za hatari sana. Utakumbwa mpaka kwenye mafuta utaenda. Na wanaokwenda kwenye mafuta ndio vibali vyao vinachukuliwa vyote, vinakwenda kuzimu. Na mbinguni hawaendi. Nikwambia siri hii, wanaokwenda kwenye mafuta, kwenye maji, miguu hakuna mbingu kwao. Wala wanajiunga na Freemason. Mbinguni utaipata wapi? Ni kumkufuru Roho Mtakatifu huko. Lazima wewe mwenyewe binafsi umtafute Mungu. Panga wakati wa kukutana na Mungu. Panga wakati wa kuongea na Mungu. Hata kwa siku saa moja. Yaani tumekuwa kama ile chai ya zamani siku hizi sijui haipo, ile kahawa instant coffee. Ipo kweli siku hizi? Instant coffee unachemsha maji unaweka tayari unakunywa. Maombi yetu ni instant.
Unaamka asubuhi, Bwana asante, umeniamsha salama, sasa nenda kazini wewe pamoja nami, amen. Sekunde 3 ushinde siku nzima. Sekunde 3 ni siku nini siku nzima? Sekunde 3. Ukijitahidi sana dakika 5. Na ukisoma dakika 5 unajikuna kujikuna gari nimeomba. Hata mbingu imeitika dakika 5. Jitahidi kuweka saa yako vizuri. Ukianza kuomba angalia umeanza saa ngapi, na ukimaliza uone nimetumia muda gani. Utaomba sana kumbe umetumia robo saa tu, dakika 15. Hayo ni ya kumuondoa shetani hayo. Hayo ni ya kumuoa milima hayo. Hakuna. Mtu wa Mungu, mwaka unaanza Januari mpaka Januari nyingine, kufunga kwako ni mama mkwe au baba mkwe. Yaani ufunge hata siku moja tu. Hayo mambo ya kufunga mchungaji. Mchungaji ataniombea na mimi najiombea mwenyewe mwenzangu. Yaani wiki nzima unameza tu, wiki nzima. Hata yale ya nusu siku na yenyewe inakushinda. Hebu angalia shetani leo mjinga. Siku ukitangaza maombi kwamba kesho ninaomba, ukiamka asubuhi unapiga meno. Vipi mwenzangu saa 4 niko mlimani. Saa 4 mlimani. Lakini siku ambayo hujatangaza maombi mpaka saa 8 hivi leo mbona sijala leo? Mpaka imefika saa 8 sijala. Hata njaa sisikii. Tangaza maombi uone. Hapo ndio ujue kuna vita. Yaani mtu anakuja, hey. Siku ngapi mchungaji? Siku 3 bila kulala kunywa. Utajifia hamna. Na ukifunga ndio kila mtu atatambua kwamba fulani leo. Mwenzangu vipi uko mlimani? Mwenzangu achana nao. Wanasema ni la kwangu nisikwambie. Sasa umeshasema. Lazima tujipange. Tujipange, adui tumemshinda, adui hana nguvu kwetu, hana uwezo kwetu, lakini ukizembea anakupiga. Yaani unapigwa kwa uzembe. Ukizembea anakuchapa. Lakini ukisimamia haki zako, haleluya. Simamia haki zako ndani ya Kristo. Simamia haki zako katika Mungu. Unajua kupanga sana ratiba zako. Kazini huchelewi. Saa 1 uko kazini, kanisani saa 4. Hivi kweli tunatenda haki kweli? Sunday school inaanza saa 2 na nusu, saa 2 hapana dakika 20 nadhani. Saa 2 tunaanza kwa Sunday school. Mtu anakuja kabisa kwa mama mwenyewe ametembea anataka saa 4. Tatizo liko wapi kuwahi kanisani? Tatizo liko wapi wapendwa? Kwa nini watu hawahi? Serikalini wanawahi, kazini wanawahi, ofisini wanawahi. Kwa Mungu inakuwaje? Hivi Mungu na kazi yake nani mkubwa? Adui anajua sana kutega watu. Akikuona hakuwezi, anakubariki kupita viwango, alafu anakufanya usije kanisani. Ukianza kuzipata hela unasema sasa nikaombe nini kanisani, hela ninazo. Yaani kazi inakuwa bosi kuliko Mungu. Matokeo yake unapotea hivyo hivyo. Mtu anaweza kufanya kazi Jumapili. Wakati si lazima aende. Wala hajaambia hata serikali imeweka Jumapili, Jumamosi na Jumapili siku za kupumzika. Labda umepangiwa zamu, hiyo inatokea. Au kazi umepangiwa kwenda, hiyo inatokea. Lakini wewe usiku unaona leo ni relax. Una relax. Huwa najiuliza tunapopanga maombi hapa ya kuja kuomba watu hawaji. Lakini mbona ikitokea msiba mnaaga? Bosi, naenda kuzika. Wapi? Huko Kagera au wapi? Siku ngapi? Wiki nzima. Kwa Mungu mbona hauagi wewe? Inakuwaje? Jipange sawa sawa. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima tukubali kuingia kwenye mapambano. Namaliza kwa kusema ombi la pamoja. Omba Mungu akupatie ingawaje watu watano mwaka huu ambao hautaombea mpaka unakisha wanaokoka.
Bwana atafanya, maana ni mwaminifu sana. Simama juu. Nimalize ujumbe wangu kuuliza, nifanyeje sasa? Wakati mambo yalipokuwa magumu, wakati Paulo na Sila wamekuta milango iko wazi, yule mkuu wa gereza anambia tufanye nini sasa, nifanyeje sasa bwana zangu? Utamwamini Yesu utaokoka pamoja na nyumba yako. Lazima tutoke kwenye udhaifu wetu tulionao. Kamwe hatuwezi tunyang'anye mali zetu, tunyang'anye kila kitu tulichonacho kwa uzembe tulionao. Lazima tuseme hapana kwa jina la Yesu aliye hai. Tulete wimbo wa kuabudu, tumwabudu Mungu wetu tuombe.
Weza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, sema unaweza. Bwana, unaweza. Bwana, we Bwana unaweza. Bwana unaweza. Bwana, Bwana unaweza. Unaweza. Bwana, we Bwana unatosha. Oh, Bwana, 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 we Bwana unaweza.
Wakati tunaendelea kuimba, kama unahitaji msaada wa Bwana, pita mbele tuombe pamoja. Wakati tunaendelea kuimba, unahitaji msaada wa Bwana, pita mbele tuombe pamoja.
Unaweza. Oh, we Bwana unaweza.
Unahitaji msaada wa Bwana, karibu mbele tuombe.
Bwana unaweza. Unaweza. Baba unaweza. Bwana unaweza. Bwana, unaweza Baba. Bwana wanitosha, watosha, watosha, Bwana watosha, unatosha.
Hebu fuata maombi haya, inua mikono yako juu. Mungu Baba wa mbinguni, naja mbele zako leo.
Mungu Baba wa mbinguni, naja mbele zako leo.
Ninajua Bwana kuna mambo mengi na matatizo mengi yaliyonipata kwa ajili ya uzembe wangu.
Ninajua Bwana kuna mambo mengi na matatizo mengi yaliyonipata kwa ajili ya uzembe wangu.
Nimelisikia neno lako, limegusa moyo wangu, na leo Bwana naja kwako, unisamehe kwa uvivu wangu, kwa uzembe wangu, kwa kutokujali kwangu.
Nimelisikia neno lako, limegusa moyo wangu, na leo Bwana naja kwako, unisamehe kwa uvivu wangu, kwa uzembe wangu, kwa kutokujali kwangu.
Leo Bwana naja kwako, unihurumie, unisamehe.
Leo Bwana naja kwako, unihurumie, unisamehe.
Nitaanza kwa upya kabisa.
Ninaanza kwa upya kabisa.
Huu mwaka sio wa uzembe, huu mwaka sio tu wa bure.
Huu mwaka sio wa uzembe, huu mwaka sio tu wa bure.
Umenifikisha hapa niyafanye mapenzi yako.
Umenifikisha hapa niyafanye mapenzi yako.
Napenda Mungu niwe na uhusiano mzuri na wewe, unisamehe pale ambapo hata mimi najua nimekukosea, na kuna mengine nilipaswa kutenda lakini sikutenda, ikahesabika dhambi kwangu.
Napenda Mungu niwe na uhusiano mzuri na wewe, unisamehe pale ambapo hata mimi najua nimekukosea, na kuna mengine nilipaswa kutenda lakini sikutenda, ikahesabika dhambi kwangu.
Naomba unihurumie, naomba unisamehe.
Naomba unihurumie, naomba unisamehe.
Naja kwako Bwana, naja kwako Masihi, na kukimbilia Bwana, na kuhitaji Bwana, nahitaji msaada wako, nisaidie Bwana, peke yangu siwezi, maana nimegundua ninayoyapitia ni kwa uzembe wangu na kutokujua kwangu.
Naja kwako Bwana, naja kwako Masihi, nakukimbilia Bwana, kuhitaji Bwana, nahitaji msaada wako, unisaidie Bwana, peke yangu siwezi, maana nimegundua ninayoyapitia ni kwa uzembe wangu na kutokujua kwangu.
Fungua macho yangu, fungua ufahamu
Fungua macho yangu,
Ambaye peke yako ni Bwana, ambaye peke yako ni Mfalme. Watu wako hawa Bwana wako mbele yako, watu wako hawa Baba wanakusikia wewe, ambaye ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, ambaye ni jemedari wa vita vyetu, ambaye ni mkombozi wetu, ambaye ni ngome yetu imara, katika jina la Bwana wa Yesu Kristo, watoto wako hawa wanawaleta kwako Bwana, kanisa lako Baba naleta kwako Jehova, ambaye peke yako unaweza, ambaye peke yako unatenda, ambaye ni jemedari wa vita, ambaye ni Bwana wa mabwana. Mali yote umetupatia, utajiri umetupatia, lakini adui anatunyang'anya tukiwa tumelala. Haiwezekani. Na wakati umefika wa kuamka, wakati umefika wa kuinuka, wakati umefika wa kumtafuta Bwana aliye hai, wakati umefika wa kutafuta ufalme wa kimungu, wakati umefika Bwana tufungue macho yetu rohoni. Bwana Yesu, tulete mkono wako na walete wajoli wako na wajakazi wako hawa mbele zako Bwana, uwatetee Mungu wetu aliye hai, uwatetee Jehova, uwatetee jemedari, uwatetee Bwana mabwana, uwatetee Bwana uzima, wewe ambaye pekee unaweza, wewe ambaye pekee unatosha, wewe ambaye pekee unafanya. Ola baba shaka rama, ola baba shika rama. Bwana Yesu aliye hai, Bwana Yesu mwenye uwezo, Bwana Yesu mwenye utukufu, ambaye unaweza Bwana, wewe unatenda Bwana, peke yao hawawezi Mungu, lakini wewe ndiye kiongozi wao, wewe ndiye utafanya Bwana majeshi, wewe ndiye jemedari wa vita vyetu, na ni wewe Bwana tunakuhitaji Bwana kuliko kitu kingine chochote kile. Tupe hekima ya kutafuta uso wako, tupe njaa kutafuta neno lako, tusaidie Bwana, tusaidie Mfalme, tukauone mkono wako, tukaone nguvu zako, uwezo wako ukaonekana na ushindi wako na ukapewa Bwana. Asante Bwana wa Bwana, kwa sababu wewe ni mwema, mwaminifu wewe Bwana wa majeshi. Haleluya Bwana wa Bwana. Asante Bwana kwa kuwa ni mwema. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Bwana wa mabwana, Mungu wa mbinguni, Bwana pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana, wa mbinguni,
Mungu Bwana pokea sifa, maana unaweza. Bwana wa mabwana, Mungu wa mbinguni, Bwana pokea sifa, maana unaweza.